Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu, tunawaomba mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, ndugu zangu, wasikilizaji na waangaliaji wa Bilal Online TV, tunakujulisheni kwamba sasa hivi leo tutazungumzia juu ya mambo yaliyotokea Los Angeles. Mambo yaliyotokea Los Angeles. Mambo yaliyotokea Los Angeles ni kwamba Los Angeles imeungua. Allah ameiunguza. Allah ameiunguza kwa moto wake, kwa moto wake. Na wala hakuna mwingine, hakuna mwingine. Watu wasiofahamu, watu ambao hawatizami kitabu cha Allah bado wanaona kwamba haya ni maajabu, wanachukulia kwamba mambo yaliyotokea Los Angeles ni maajabu, na wanatafuta nani mchawi wa jambo hili, nani mchawi wa jambo hili. Lakini sisi Waislamu kitabu chetu kinatueleza, kitabu chetu tunatueleza, na kutokana na kitabu chetu sisi Waislamu, haya yaliyotokea Los Angeles, haya si mambo ya ajabu, si mambo ya ajabu kabisa kabisa. Na ikawa Muislamu leo atachukulia kwamba jambo hili ni la ajabu, basi ina maana yeye bado hajatizama Qur'ani sawa sawa. Qur'ani inasema wama asabakum min musibati fabima kasabat aidikum. Hii ndio inasema hivi Qur'ani. Na tangu ilianza Allah ameanza kumleta Nabiyullahi Adam mpaka kaja Mtume Muhammad, mambo ni hivi hivi, hayana mabadiliko. Wama asabakum min musibati fabima kasabat aidikum, yale mnaoyapata miongoni mwa mambo mazito ya hatari ya mabalaa, mambo yale mnayapata kutokana na mliochuma kwa mikono yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haleti maangamizi mahali eti watu wa pale bado ni wema, ni wema, hawajafanya ubaya. Hawezi kuwaadhibu akawaadhibu Waisraeli wakati Waisraeli wanafanya wema duniani. Hawezi akawaadhibu wa Afrika wakati wa Afrika wanafanya wema duniani. Ndio maana anasema yale yanayokupateni miongoni mwa misiba, miongoni mwa mambo ya balaa, yale ni kutokana na mliochuma kwa mikono yenu. Mnatanguliza mabaya. Mkishatanguliza mabaya, Allah anakuvumilieni. Mnakwenda mpaka mwisho, mnaona kwamba nyinyi mna haki ya kufanya hivyo. Basi mkifikia hatua hiyo, Allah sasa na yeye ndiyo analeta jawabu yake, sasa atawaadhibu. Wakati wa Nuhu mambo yalikuwa hivyo hivyo. Wale ambao walifanya makosa kwa Nuhu waliachiwa, lakini Allah baadaye akawaadhibu kutokana waliofanya kwenye mikono yao. Na Luti hivyo hivyo, na Salehe walipelekewa mjumbe, wakaambiwa msifanye hivi, msifanye hivi, acheni hivi, mtaangamia jamani. Basi pia na wao ikafika wakati hakutaka yale waliokatazwa wakayafanya, yakadhihirika yale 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 yanayokusibuni nyie binadamu, mujue kwamba yanakusibuni. Allah anakuleteeni mashaka na mazito kama hayo kutokana na mliochuma kwa mikono yenu. Kwa hivyo na Los Angeles, Mayahudi wamechuma mengi kwa mikono yao. Mayahudi sasa zaidi ya miaka 40 wanapadhiki sana wa Palestina, na Allah kawasubiria. Wanawaua, wanachoma moto kwa maslaha na mabomu majumba yao, wanavunja misikiti yao, wanavunja mahospitali yao, wanawaua vikongwe vyao, wanawaua watoto wao, mpaka watoto wachanga Mayahudi ndani ya miaka wanafanya kazi hiyo tu. Sasa kama wanafanya kazi ya namna hii leo, kutokea hapa, kutokea kwa Los Angeles namna hii ikaunguzwa moto na Allah, sio jambo la ajabu, kwa sababu ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale watakaochupa mipaka wakafanya maasi, basi wajue itakuja wakati na wao watahukumiwa. Los Angeles, nchi ile, sehemu ile ya Los Angeles, wanaishi Mayahudi karibuni pasenti 80 au na kidogo wanaoishi ndani ya ile eneo la Los Angeles. Lile ni sehemu la Wayahudi, tena Mayahudi wenyewe matajiri. Sio kwamba ovyo ovyo ataingia apate nyumba pale ajenge nyumba, hapana. Pasenti 80 na zaidi pengine wanaoishi Los Angeles ni Mayahudi, ni Mayahudi. Na Mayahudi Kwa muda wa miaka 40 au na zaidi wanawahilikisha wa Palestina, na mpaka hivi sasa bado wamo ndani ya mikakati. Kwa hivyo tukasema kwamba si jambo la ajabu kutokezea hivi, kwa sababu wakati wa Nuhu waliokataa wakafanya mabaya ilitokea, mpaka Saleh ilitokea, na wakati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakaofanya mambo ya kuchupa mipaka, kuumiza, kutoa roho za wenzao bila ya sababu, na wao itakuja wakati wao. Kwa hivyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametizama katika ardhi ambayo ina Wayahudi wengi, katika ardhi ambayo ina utajiri mkubwa wa Wayahudi ni Los Angeles. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwaonesha kwamba yeye Allah hakubaliani na mfumo walioanzisha, na wao sasa kawapelekea machungu. Los Angeles imechomwa moto sasa hivi na inaendelea kuwaka moto, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi wao walichoma Palestina, wakachukua majumba yao wakachoma, wakachoma kwa mabunduki na marisasi na maslaha makubwa makubwa, wakavunja hospitali zao, wakavunja shule zao, wakaharibu, wakaharibu mpaka ikawa sasa hivi hawana tena hata pa kupiga. Sasa kufuatana na hivyo, Allah naye na inasemwa kama tadinu tudani, vile utakavyofanya wewe, ukifanya wema basi nao utalipwa wema, lakini ukafanya ukatili yatakuja matendo na Mwenyezi Mungu naye atakuhukumu kwa sifa hiyo hiyo ya ukatili unayofanya. Los Angeles imeshawaka moto. Kwa hivyo kama walivyowafanyia wa Palestina, kuwatia ndani ya hasara kubwa, kuwavunjia hospitali zao, mashule yao, majumba yao, na kila kitu chao. Leo inasemekana kwamba zaidi ya majumba 10,000 majumba. Maanake tunaposema majumba sio kama haya kwetu ya Afrika. Los Angeles ina majumba sio kama haya, lakini 10,000 tayari yashaungua moto, na mpaka sasa hivi hawajui wafanye nini. Kwa hivyo yale ambayo yanatokea kwa sisi Waislamu haitakiwi tuone kwamba ni mambo ya ajabu. Ukifanya jema utalipwa jema, ukifanya ubaya utalipwa ubaya. Kwa sababu leo wa Palestina wanaonekana kama ni watu hawana pa kukaa. Kila mmoja ukitizama NATO, ukitizama Biden, ukitizama Netanyahu, hawa wote mikono yao imeroa damu za Wapalestina, imeroa damu za watu wema duniani, imeroa damu za watoto wa Kipalestina. Mikono yao kina Biden, Netanyahu na kundi lake na NATO na baadhi ya nchi za Kiarabu ambao wanaunga mkono hawa, basi tayari mikono yao imesharoa damu, tena damu nyingi na tena kwa muda mrefu. Kwa hivyo na wao vile vile, Allah hapendi, hana upendeleo. Allah ni mwadilifu, atakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, labda watokee watakaoleta istighfari wakatubu, hawa hakuna shida, kwa sababu kitu hichi kipo. Lakini kwa namna walivyofanya Wayahudi, basi jawabu yao na wao ni hii. Na wao majumba yao tayari yashavunjwa, maduka yashavunjwa, mahospitali tayari yashaunguzwa, madispensary yashavunjwa, yashaunguzwa, mabenki yameshaunguzwa, kila kitu Los Angeles kimeshaharibika. Na hivi ndio wafanyavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni warning. Hii ni warning, wanapewa warning watu waovu wanaodhalilisha watu bila ya sababu, bila ya sababu. Na hawa kina Netanyahu, Biden na nani, na wao vile vile wataingia humo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa. Tunasema analipa. Na leo Uyahudi inalipwa, Mayahudi wanalipwa yale waliofanyia wa Palestina yote, na wao sasa wameakabili yote hivyo ndani ubaya wameufanya miaka 40, miaka 40 na kidogo, lakini jawabu ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku 10, ndani ya siku 5 mpaka 10 tayari washalipwa mlipo ambao unaweza kulingana na ule. Na wao sasa wanalala katika nyumba za maboksi. Nyumba zao zote zimeshaunguzwa, benki zao zote zimeshaunguzwa, mahospitali yao yote yameshaunguzwa. Na tunaposema mahospitali, tunaposema mabenki, hayalingani na mabenki na mahospitali yale ya Palestina. Ni mabenki na mahospitali na majumba, unasikia sana na maviwanda na kila kitu, tena vya thamani kubwa.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa moto, ameshachoma vyote, ameshachoma vyote, ameshachoma vyote. Na leo ukitizama Los Angeles, sio ile Los Angeles inayojulikana. Sasa ni moto mtupu, kila kitu kishahama, kila kitu hakionekani, kama vile walivyofanya wao kuwafanyia Wapalestina. Wakawa wanafanya jeuri ya kuwaumiza Wapalestina, na sasa imefika zamu yao. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, kwamba Allah analipa, na tunasema kwamba kwa hukumu ya Kiislamu Waislamu hawatakiwi waone kwamba hili ni ajabu, kwa sababu Allah ni mwadilifu. Walipofanya watu wa Luti kapeleka maangamizi. Walipofanya watu wa Nuhu kapeleka maangamizi. Walipofanya wakakataa mikono yao wakaitia ndani ya ubaya watu wa Nabiullahi Salehe, Allah akahukumu vile vile. Na wakati wa Mtume Muhammad, vile vile waliofanya ubaya, waliotangulia kwa ubaya ni hawa Mayahudi, na wao sasa Mwenyezi Mungu anawalipa vile vile. Kwa hivyo hii ni warning wale ambao na bado Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi watu wanne wakafanya kosa la namna moja halafu Allah akamhukumu mmoja. Kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu hakifanyi, kwa sababu ni mwadilifu. Kama wanne watastahili kifungo, watafungwa wote kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kuuawa, kama maangamizi, wataangamizwa wote, hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki. Kama ingekuwa ipo ruksa ya kuwa Allah si mwadilifu, basi wakati wa Luti asengemtia ndani ya maangamizo mke wake. Wakati wa Nuhu asengemtia Mwenyezi Mungu ndani ya angamiza mtoto wake. Lakini Allah ni mwadilifu. Kwa hivyo sasa yameanza, Mwenyezi Mungu ameanza. Na Uingereza na vile vile itafikwa na mabalaa. Umarekani ambao viongozi wake NATO hivi sasa mikono yao imeshajaa damu, haiangaliki tena, na wao wenyewe wanaona kwamba wanavyofanya ni sawa, na wao itakuwa zamu yao, na Ujerumani nao itakuwa na wengine wote. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tunamalizia kusema kwamba haya si ajabu katika Waislamu, kwa sababu tunayaona na ndani ya kitabu chetu kipo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia mtume yashasemwa, kile utakachokifanya ndio utafanya nini, utalipwa. Na Allah amesema ma asabakum min musibati fa bima kasabat aidikum, yale yanayowakuta wa Palestina wameonewa, Wayahudi wametanguliza shari kwa mikono yao, na wao tayari, na hatujui baada ya hapa nini kitatokea. Kwa hivyo tunasema wale waovu sasa wajirekebishe, wasipojirekebisha basi huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.